Ngoma inaanza pana huyu mwamba, yeye ni bonge moja la tajiri, lakini huwezi kuamini huyu mwamba yeye anaamua kujifanya chizi, anaamua kuigiza na kuwa chizi kabisa. Hii yote mwamba tajiri, huwezi kuamini mwamba anataka kupima, je, mke wake anampenda kweli, pamoja na ndugu zake ambao wanajitia wanamjali kinoma mwamba kwa sababu ni tajiri. Basi mwamba yeye anaamua kujifanya chizi kabisa ili ampime huyu mke wake Victoria pamoja na hawa watu wake wa karibu, jua anampenda kweli. Basi huwezi kuamini huyu mwamba tajiri Dani, mwamba anaamua kujifanya chizi kabisa, unaambiwa. Yani mwamba anaamua kuigiza chizi kabisa. Pana huyu mke wake mmoja jina lake anaitwa Victoria, pamoja na hao ndugu zake ambao anakaa nao, wakawa wanashangaa tu jamaa chizi kabisa kapagawa. Kumbe mwamba yeye anataka kupima ajue ukweli, manake hii familia inamuonesha inampenda kinoma kwa sababu mwamba ana pesa. Basi mwamba anaamua kujifanya chizi kabisa. Kinachokuja kutokea mbona inashangaza. Cha kwanza, embu subscribe channel, halafu karibu kutazama huu mchezo mzima. Nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Ngoma inaanza ni mazingira fulani hivi ya pembezoni ya bahari. Pana huyu dada jina lake anaitwa Victoria, lakini pana huyu mwamba yeye ni bonge moja la tajiri, jina lake anaitwa Dani. Basi huwezi kuamini huyu dada Victoria akaa anamwambia Dani, Dani, mimi naomba turudiane kuwa pamoja, manake Dani mimi siwezi kabisa kuishi bila wewe, yani nakuta maisha yangu yanakuwa ni ya ajabu kinoma. Yani dada Victoria anasema anampenda kinoma mwamba Dani. Hao wawili walikuwa kwenye mahusiano zamani, lakini kama kuna namna hivi hapa katikati hawakuwa sawa. Huwezi kuamini dada Victoria basi akaa anakuja kumweleza ukweli Dani kwamba dada Victoria anampenda kinoma Dani, ili anaomba waendelee kuwa pamoja. Basi Victoria akaa anamwambia Dani, yani kila wakati mgumu ambao Dani anapitia, dada Victoria atakuwa na Dani. Dada Victoria anamweleza anampenda kinoma mshikaji Dani, lakini mshikaji Dani kama kuna namna hivi akaa na wasiwasi, anafikiri labda huyu dada anampenda kwa sababu mwamba ameshakuwa tajiri. Lakini Dani ile akaa anamgea kisi bibia Victoria, na ile wakiwa pembezoni ya bahari wanaendelea kufurahia. Siku zikaendelea kusonga mbele, huyu mshikaji Dani ni bonge moja la tajiri na anaishi kwenye huu mjengo mmoja wa kifahari kinyama. Basi hapa ndani akaa anazungumza na rafiki yake mmoja, jina lake anaitwa Lawrence. Lawrence ni mshikaji ambaye anafanya kazi pamoja na Dani. Yani huwezi kuamini hawa wawili ni marafiki wa karibu kinoma. Yani hawa wawili wanashirikiana kufanya kazi kwenye kampuni ya huyu mwamba Dani. Yani mshikaji Lawrence amekuwa ni rafiki mkubwa kinoma wa tajiri Dani, manake hawa wawili wanashirikiana kufanya kazi kwenye kampuni ya huyu mwamba Dani. Huwezi kuamini Dani akaa anaendelea kupiga story na rafiki yake Lawrence, na Lawrence akaa anamshauri Dani kwamba Dani, wewe sasa hivi umeshajipata una kampuni, kwa hiyo Dani, moja kati ya jambo la muhimu sana Dani, oa. Huwezi kuamini mara ghafla kweli Dani akaa anapigiwa simu, na baada ya kupokea simu akaa anamweleza bibia Victoria kwamba Dani yuko tayari kabisa kuishi na Victoria na kumuoa. Masaa yakaendelea kusonga mbele na baadaye Lawrence akaa anaondoka. Hapa ndani mjengoni pana huu dada jina lake anaitwa Betty. Huwezi kuamini mshikaji Dani akaa anashangaa tu, ha? Betty umekujaje hapa ndani? Huyu dada Betty yeye ni mdogo wake na Dani. Huwezi kuamini Dani akaa anafurahia kinoma na huyu mdogo wake wa kike Betty. Betty anaishi hapa ndani na kaka Dani, ile wana vibe tu unaambiwa. Na basi bibi Betty akaa anasema, kaka, ngoja nikupikie chakula, manake nakupenda kweli kaka. Siku ambayo inafuata mpenzi wake na mwamba Dani akaa anakuja, ni huyu dada Victoria. Huwezi kuamini Victoria yeye anadai ya kwamba anampenda kinoma Dani. Basi hao wawili wakiwa hapa ndani, yani wanafurahia kinoma, manake huyu dada Victoria anasema anampenda kinoma huyu tajiri Dani, haijalishi Dani anapitia wakati gani, lakini dada Victoria anampenda kweli mpenzi wake Dani. Wakiwa hapa ndani ile wakawa wana vibe tu, katabasamu fulani hivi unaambiwa. Masaa yakaendelea kusonga mbele, baadaye ikawa ni muda wa msosi. Wakiwa wanapata msosi, mara ghafla udada Victoria akawa anapigiwa simu, na ile akawa anasema, mme wangu, ngoja niondoke nikazungumze na simu. Huwezi kuamini dadake na mshikaji Dani akawa anamwambia Dani, Dani, kuwa makini sana na udada Victoria. Lakini kumbe dada Victoria amepigiwa simu na mama yake.
Na bibie anakuja kuambiwa hali ya baba yake ni mbaya kweli kweli, na huwezi kuamini familia haina pesa kabisa. Na wazazi wake na Victoria wanamwomba pesa Victoria, kama ana pesa manake hali ya baba yake na Victoria ni mbaya kweli kweli, unaambiwa. Basi huwezi kuamini Dani akaa anakuja hapa chumbani na udada Victoria akaa anamweleza Dani kwamba Dani, hali ya baba yangu ni mbaya kweli kweli, mimi na shida kama ya 200,000 tu. Lakini mshikaji Dani yani bonge moja la tajiri, basi akaa anavuta mkwanja anamgea bibie. Huwezi kuamini Victoria akaa anafurahia kinoma kusaidiwa na mpenzi wake, wakiwa pandani wanaburudika tu. Lakini baadaye kama kuna namna hivi mdogo wake na Dani, dada Beti, dada ni kama anamuonea wivu kinoma dada Vic, kwa sababu Victoria kasaidiwa na kaka yake Dani. Basi huwezi kuamini mdogo wake na Dani, dada Beti, kama kuna namna hivi anaona wivu, na Victoria pamoja na Dani hapa ndani wanapendana kinoma, yani wanaburudika tu hapa ndani ka vibe fulani hivi, unyama ni mingi hadi sio poa. Na siku ambayo inafuata asubuhi na mapema, Dani akaa anaaga anaenda kazini, basi anamwaga mke wake Victoria. Lakini kama kuna namna hivi mdogo wake na Dani udada Beti kama anamuonea wivu kwelikweli kaka yake, sijui kuna nini kinaendelea. Kaka ile anatoka nje, basi dada akaa anakuja kumwambia kaka, kaka nakutakia safari njema ukafanye kazi vizuri. Halafu dada Beti anakuja kumpiga bunge moja la kizinga kaka yake Dani, lakini Dani akaa anasema hapana, hizo pesa ambazo dada unaomba ni pesa nyingi mno, mimi nimeshawekeza kwenye kampuni. Huwezi kuamini. Basi Dani akaa anaelekea kazini, lakini kama kuna namna hivi mdogo wake Beti hajapenda. Siku zikaendelea kusonga mbele. Hapa kwenye kampuni ya mshikaji Dani, huwezi kuamini pana huyu mwamba rafiki yake mkubwa kinoma na Dani, Lawrence. Lawrence sasa hivi ameshapewa bonge moja la cheo hapa kazini, na ile akaa anapiga simu kwa rafiki yake anavimba tu. Na siku ambayo inafuata Lawrence pamoja na Dani wanakutana, ile Lawrence anampongeza tu Dani kwamba Dani, nashukuru kwa kunipa cheo kikubwa pale kazini, manake mimi rafiki yako mkubwa Lawrence, mimi ndio nimekuwa msimamizi wako mkubwa wa kampuni. Huwezi kuamini hao wawili wakawa wana vibe kinoma, wanafurahia tu, tajiri Dani pamoja na rafiki yake wa karibu kinoma Lawrence. Huwezi kuamini Dani pamoja na Lawrence wakawa wanasema hapa ndani wamekuja kufurahia hii leo, manake kampuni yao inaendelea vizuri kinoma. Na dada Victoria akaa anampongeza kweli mume wake Dani, manake kampuni ya mume wake inaendelea vizuri. Huwezi kuamini baadaye Dani akaa anapiga story na Lawrence kwamba Lawrence, yani familia, wewe ulikuwa ni mtu wa mademu kweli kweli, lakini sasa hivi unajikuta unampenda kinoma udada Victoria. Huwezi kuamini Dani akaa anasema ndio. Dani sasa hivi akaamua kutulia tu, anataka atulie na huyu mwanamke mmoja Victoria, manake anampenda kweli. Na rafiki yake Lawrence akaa anasema hamna shida, kama Dani kaamua kufanya hivyo basi freshi. Siku ambayo inafuata tajiri Dani pamoja na bibia Victoria hapa ndani wanaburudika tu, manake wawili wanapendana kinyama. Lakini kuna namna kama tajiri Dani anasema kichwa kinamtesa, kichwa chake kinauma. Basi wakawa wanakuja kumuita huyu daktari. Daktari ni rafiki yake mkubwa kweli wa Dani, jina lake anaitwa Harry. Daktari baada ya kuja kumtazama Dani akawa anasema shida kwa Dani sio kubwa, huwezi kuamini Dani atakuwa sawa. Lakini huwezi kuamini Dani kichwa chake ni kama bado kinamtesa kinoma. Ila daktari alimwambia tu ni mawazo mshikaji alivyokuwa anawaza kuhusiana na kampuni, ni hali ya kawaida tu kichwa mwanaume kumuuma, kitakuwa sawa. Kwa sababu Dani hayuko sawa, basi akawa haendi kusimamia kampuni yake, amemwachia rafiki yake wa karibu Lawrence. Lawrence akawa anakuja kupewa taarifa kwamba rafiki yake Dani anaumwa, basi akawa anasema nikitoka kazini baadaye nitaenda kumtazama Dani. Lakini huwezi kuamini masaa yakasonga mbele, Dani hali yake inazidi kuwa mbaya kinoma hapa nyumbani. Ile mke wake Victoria ndiye ambaye anamjali tu Dani. Lawrence bado hajaja kumtazama, wakati Lawrence ni rafiki yake mkubwa kwelikweli na Dani. Na mwamba Dani hapa ndani kama kuna namna hivi hayuko sawa kabisa. Yaani Dani kama vile malaria imempanda kichwani, manake kichwa kilikuwa kinamgonga kwelikweli mshikaji. Kwa hiyo kama kuna namna hivi mshikaji anapagawa anakuwa kichaa, yaani ni kama vile malaria imempanda kichwani. Basi huwezi kuamini mwamba amekuwa chizi kabisa ile anapagawa. Mke wake Victoria ile akaa anashangaa tu mume wangu nini, ila huwezi kuamini mdogo wake na tajiri udada Beti. Beti anashangaa tu kaka kimemkuta nini, manake kaka ni kama vile anapagawa anakuwa chizi hapa ndani unaambiwa. Na baadaye mshikaji tajiri Dani, huwezi kuamini mshikaji tajiri ni kama kawa chizi kabisa, anafanya vitu vya ajabu kinoma hapa ndani. Akaa anakuja kujifungia huku ndani kabisa, hataki kufungua mlango. Ile dada Victoria akaa anawaza tu ajui kwa nini mume wake amekuwa hivi. Akaa anampigia simu daktari. Daktari Harry anakuja kumtazama huyu mwamba tajiri Dani ili ajue Dani amekutwa na nini. Daktari baada ya kuzama ndani kumpima mshikaji Dani, daktari akaa anakuja kusema jamaa kama kapagawa. Yaani Dani ameshakuwa chizi, kwa hiyo Dani anahitaji uangalizi maalum, na kwa sababu mshikaji ni tajiri hawezi kupelekwa Milembe, Dani lazima apelekwe sehemu fulani hivi maalum kwa ajili ya kwenda kupewa matibabu mpaka Dani atakapokuwa sawa. Lakini Dani atakuwa chini ya uangalizi maalum na huyu daktari. Huwezi kuamini basi kweli baadaye daktari akaa anaondoka na akaa anampa hizi taarifa Victoria pamoja na huyu mdogo wake na Dani, huyu dada Beti. Ila huyu dada Beti akaa anasema ni sawa, we daktari ondoka tu na kakangu mpaka atakavyokuwa sawa. Ila huwezi kuamini udada Victoria. Victoria yeye anaumia kinoma, manake Victoria anasema anampenda kweli mume wake Dani. Victoria ana wasiwasi yule kinyama, hajui kitamkuta nini mume wake unaambiwa. Basi dada Victoria ile akaa anapagawa tu, anawaza mpaka aelewi. Baadaye dada Victoria akaa anakuja hapa ndani anakamata simu na anakuja kumpigia Lawrence, rafiki yake mkubwa kinoma na tajiri Dani, kwamba Lawrence, huwezi kuamini rafiki yako wa karibu Dani. Dani hali yake ni mbaya kinoma. Dani kama kuna namna hivi kawa chizi. Halafu Lawrence ulisema utakuja kumtazama tangu kipindi ambacho alikuwa anaumwa kichwa, lakini cha ajabu huwezi kuamini Lawrence mpaka sasa hivi bado haujaja. Huwezi kuamini rafiki yake na Dani huyu mwamba Lawrence akaa anasema ni kwa sababu alikuwa busy hapa kwenye kampuni na ndio maana alikuwa hajaja kumtazama. Da, lakini ile bibia Victoria anawaza tu, manake mume wake ni kama amekuwa chizi kabisa yani. Da, huwezi kuamini dada Victoria akaa anawaza mpaka aelewi. Basi akaa anakuja hapa jikoni, manake mume wake tayari ameshabebwa na daktari na amepelekwa kwenye mazingira ya uangalizi maalum. Lakini huwezi kuamini baadaye huyu mdogo wake na Dani bibia Betty akaa anamlaumu kinoma udada Victoria kwamba Victoria, yani mume wako amebebwa amepelekwa sehemu ya uangalizi maalum, alafu bado umekaa tu hapa ndani. Wanawake wenzio, yani mme akipata majanga wenyewe waga wanaongozana naye ile tayari kabisa kwenda kumpa huduma. Ila cha ajabu wewe umekaa tu hapa ndani, mimi nakushangaa tu unajua. Lakini huwezi kuamini dada Victoria akanasema mimi nitaenda wapi sasa, wakati huko ambako amepelekwa mume wangu, daktari amesema mume wangu anahitaji kuwa chini ya uangalizi maalum, kwa hiyo siruhusiwi kwenda huko. Ila huwezi kuamini udada Betty mdogo wake na Dani akawa anaendelea kumlaumu Victoria kwamba Victoria, ilibidi uungane na kaka yangu, ilibidi uungane na mume wako uende kumsaidia. Da, lakini ile Victoria anawaza mpaka ajue afanyaje. Na huku upande wa pili ni kwenye kampuni. Basi huwezi kuamini Lawrence leo akaa anakuja kumpokea mteja. Huyu mteja alikuwa ni partner wake na tajiri Dani. Basi huwezi kuamini huyu mwamba Lawrence akaa anamwambia huyu mteja kwamba unajua sasa hivi Dani hali yake sasa hivi haiko sawa. Yaani Dani kama kuna namna hivi nasikia ameshapagawa, ameshakuwa chizi. Kwa hiyo cha kufanya kama ulikuwa ni partner business wake unashirikiana kufanya naye biashara, sasa hivi hamna shida, unaweza kuwa tu ni partner wangu mimi. Manake sasa hivi tajiri Dani, tajiri hayuko sawa kabisa. Kwa hiyo wewe usijali, wewe unaweza tu kufanya biashara na mimi na ukaachana na Dani, manake Dani ameshapagawa. Yaani huwezi kuamini Lawrence tayari kashaanza kubeba wateja wa bosi wake. Siku zikaendelea kusonga mbele, huwezi kuamini siku ambayo inafuata, basi daktari akawa anakuja kumrejesha Dani hapa nyumbani. Huwezi kuamini Dani baada ya kupata kipimo na uangalizi maalum, Dani anakuja kurejeshwa hapa ndani, lakini Dani kuna namna hivi hayuko sawa kabisa. Ile dada Victoria anaumia tu, manake Victoria anasema anampenda Dani mpaka aelewi. Ile Victoria anawaza tu, mume wangu Dani, Dani mume wangu shida nini? Yani huwezi kuamini Victoria anampenda kwelikweli Dani. Victoria kama kuna namna hivi kapagawa jinsi ambavyo anampenda huyu mume wake Dani. Lakini daktari Ali akawa anasema bibia Victoria atulie, manake huyu mwamba tajiri sasa hivi hapa alipo hahitaji kabisa usumbufu, anahitaji kwenda kupelekwa chumbani na akalale. Kwani daktari akawa anakuja kumleta tajiri Dani huko chumbani, na baadaye daktari akawa anakuja kuzungumza na bibia Victoria kwamba baada ya kumpima mume wake Dani amekuja kujua mshikaji Dani kama kuna namna hivi akili yake imevurugika haijakaa sawa. Yaani Dani kichwani kama kuna namna hivi mnala umecheza, Dani kama kuna namna hivi akili zimefyatuka. Kwa hiyo Dani anahitaji uangalizi wa udada Victoria hapa ndani mpaka Dani atakavyokaa sawa, manake Dani kuna dawa ambazo anatumia. Basi daktari akawa anamueleza Victoria, wewe itabidi umvumilie tu na hakikisha unamjali kinoma, manake sasa hivi ni kama kapagawa ameshakuwa chizi, kwa hiyo atakuwa anafanya vitu vya ajabu kinoma. Na Victoria hakikisha basi anakuwa salama na kumtunza mpaka pale atakavyokaa sawa. Huwezi kuamini dada Victoria akawa anakubali, lakini mdogo wake na Dani Betty, mdogo wake na Dani akawa anamfokea kweli Victoria kwamba Victoria, wewe umekubali vipi daktari amlete kakaangu hapa ndani? Kwa nini usingemruhusu akapewa matibabu maalum? Yaani wameruhusu vipi kakangu eti chizi aje akae na sisi hapa ndani? Huwezi kuamini dada Betty hakutaka kabisa kaka yake arejeshwe hapa ndani, ile wakao wanagombana kinoma na Victoria. Victoria anasema udada ni mume wake, ndio maana Victoria ameruhusu mume wake arejeshwe hapa ndani, manake Victoria anahitaji kumpa uangalizi mume wake. Basi huko upande wa pili ni kwa mwamba Lawrence. Lawrence akawa anazungumza na Betty. Betty akawa anamueleza Lawrence kwamba unajua Lawrence, sasa hivi kakangu ameshakuwa chizi, kwa hiyo hamwezi kabisa kujadili masuala ya kampuni. Na mwamba Lawrence ambaye alikuwa rafiki yake wa karibu kinoma na Dani, basi akawa anakuja kuzungumza na mteja wa Dani kwamba unajua sasa hivi partner wako wa biashara ameshakuwa chizi kabisa.
Kwa hiyo kila kitu wewe fanya na mimi kama nilivyokueleza mara ya kwanza, manake Dani hawezi tena kufanya biashara na wewe. Basi huwezi kuamini huyu mama kweli akaa anakubali. Yaani huyu mwamba Lawrence tayari kashaanza kujimilikisha kila kitu cha Dani unaambiwa. Na huku upande wa pili kwa mwamba tajiri Dani, huwezi kuamini mwamba baada ya kuachisi amekamata makaratasi anakuja kuwasha moto hapa ndani. Yaani mwamba anahitaji kuchoma nyumba kabisa unaambiwa. Lakini huwezi kuamini dada mke wake Victoria akaa anakuja kumwahi mume wake Dani kwamba Dani, wewe unafanyaje hivi? Huwezi kuamini Victoria akaa anazima umoto. Yaani dada Victoria anajikuta hapa ndani anapitia vituko kama vyote. Victoria haamini kile ambacho mume wake Dani anamfanyia. Leo mdogo wake na Dani udada Betty akana kuja hapa sebreni, anashangaa kaka huwezi kuamini kajikojolea, na kaka ile anacheza game wakati game yenyewe hata hajachomekwa kwenye TV. Yani huwezi kuamini mshikaji tajiri Dani kapagawa kawa chizi vibaya, anafanya vitu vya ajabu ajabu mpaka anajikojolea. Ila dada Betty baada ya kumsaidia kaka yake kajikojolea, lakini huwezi kuamini dada Betty akaa anaenda kumuita Victoria kwamba Victoria, nenda kamsaidia mume wako kajikojolea pale sebleni. Yani dada Betty ajali kabisa kuhusiana na kaka yake unaambiwa. Dada Betty kila kitu anamsusia udada Victoria. Yani bibie Betty kama kuna namna hivi anamdharau kinoma kaka yake. Bibie Betty hamjali kabisa kaka yake tangu kaka ameshakuwa chizi. Yani bibie Betty anamdharau kinoma kaka yake. Lakini udada Victoria, dada anapambana kinoma kumsaidia mwamba unaambiwa. Dada anamjali mwamba hapa chumbani hadi sio poa, wakati mwamba anafanya vituko vya dunia nzima, mwamba kashapagawa mnala umecheza. Yani akili za tajiri Dani sasa hivi akili zinasoma no signal, hakuna kitu zinadaka kabisa unaambiwa. Lakini huyu mdogo wake na tajiri dada Betty, dada hajali kabisa hapa jikoni, anaendelea kupika tu chakula chake. Basi bibia Victoria kana kuja kumwambia Betty, Betty naomba msaada unisaidie, tu tunamhudumia kaka yako wote. Lakini huwezi kuamini udada Betty, Betty akawa anasema huyo ndio mme wako, mimi sio mme wangu, mimi ni kakangu tu huyo. Kwa hiyo matatizo yote ya mme wako mshughulikie wewe, mimi sijui. Basi huwezi kuamini udada Victoria, dada kana anapambana, anamlisha mwamba, mwamba anafanya vituko kama vyote unaambiwa. Lakini dada Victoria ili anamvumilia tu, anaendelea kumjali mme wake Dani. Na huku upande wa pili ofisini kwa Lawrence, huwezi kuamini Lawrence tayari kabisa ameshabeba wateja wote ambao walikuwa ni wa Dani, ameshajimilikisha hapa ofisini karibia kila kitu. Na Lawrence hajali kabisa kuhusiana na Dani na wala hajai kwenda kumtazama hata siku moja tangu Dani ameshakuwa chizi. Na hapa mjengoni leo mara ghafla, huwezi kuamini Victoria anaamka hapa ndani, Dani hayupo. Victoria anapambana kinoma kumtafuta Dani, anakuja kumuuliza mdogo wake Betty, Betty umemwona kakako Dani? Lakini Betty hajali kabisa kuhusiana na kaka. Da, basi dada Victoria akawa anapagawa kinoma, anamtafuta kila kona. Kumbe mshikaji tajiri Dani katoka huku nje anafanya vituko, unaambiwa mshikaji anajiosha kama vile anaosha gari. Yaani mshikaji anafanya vitu vya ajabu kinoma. Lakini dada Victoria, dada anaendelea kumjali tu mshikaji. Huwezi kuamini dada anamzingatia kinoma mshikaji. Lakini huyu mdogo wake Betty hana time kabisa na kaka, anafoka tu hapa ndani kwamba we dada Victoria, hii ndio kazi yako, mi kazi yangu sio kumhudumia kaka, mi hata sihusiki. Siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata, huyu daktari Hari akaa anakuja hapa ndani na anakuja kumtazama Dani. Basi daktari akaa anakuja kumwelekeza udada Victoria kwamba Victoria, uendelea tu kumhudumia huyu mume wako, manake naamini siku moja atakuja kuwa sawa, japo hali yake inaonyesha si nzuri, ila mimi najua tu atakuja kupona. Da, basi huwezi kuamini dada Victoria akaa anaendelea kupambana kinoma na anazungumza na daktari kwamba daktari, hakikisha unanisaidia basi mume wangu anapona. Lakini daktari akaa anamwambia Victoria, ili mume wake apone anahitaji pesa nyingi kwelikweli, manake tajiri Dani anahitaji matibabu ya hali ya juu mno. Nakumbuka tajiri pesa zake zote alikuwa nyingi kawekeza kwenye kampuni. Basi huwezi kuamini baadaye dada Victoria akaa anawaza tu na akaa anapata wazo, kumbe unajua Dani ana kampuni na kampuni yake sasa hivi anasimamia Lawrence. Huwezi kuamini Victoria akaa anapata wazo, ampigie Lawrence, Lawrence abebe pesa kwenye kampuni na amsaidie Dani. Lakini huwezi kuamini Lawrence baada ya kupigiwa simu, Lawrence hataki kabisa kumsaidia Dani. Basi dada Victoria akaa anashangaa tu, hii kampuni si ya mume wangu na alimwachia tu Lawrence aendeshe. Lakini huwezi kuamini Lawrence hataki kabisa kumsaidia Dani. Hapo ndio pakawa patamu kinoma, unaambiwa. Yaani dada Victoria ni kama vile kaachua huu msala ye mwenyewe, kila akijaribu kuzungumza na mdogo wake na kaka Betty, lakini huwezi kuamini Betty ajali kabisa. Betty anamwambia utajua mwenyewe, huyo Dani ni mume wako, mi si mume wangu, kwa hiyo pambana kumsaidia we, mi sihusiki. Da, huwezi kuamini dada Victoria kanaumia kinoma. Ite dada Victoria anawaza tu, lakini Victoria bado akawa anaendelea kumjali kinoma huyu tajiri Dani, na siku zikaendelea kusonga mbele. Victoria bado akati tamaa, anaendelea kumjali tajiri Dani. Na siku ambayo inafuata bibi Victoria akaa anakuja hapa kwenye kampuni kwa Lawrence kwamba Lawrence, unajua kama nilivyokupigia simu, mume wangu anahitaji pesa kwelikweli kwa ajili ya matibabu, na mume wangu alikuwa akawekeza hapa kwenye kampuni, kwa hiyo kuna pesa nyingi tu hapa kwenye kampuni. Sasa kwa nini usitoe pesa kidogo tu kwenye hii kampuni ili mume wangu apate matibabu na mume wangu awe sawa? Lakini huwezi kuamini mwamba Lawrence akawa anagoma kabisa kutoa pesa kwenye kampuni, wakati hii kampuni ilikuwa ni kampuni ya Dani na Dani ndio akampa cheo huyu mwamba Lawrence. Lakini leo Lawrence yeye hataki kabisa kumsaidia Dani. Da, basi bibia Victoria mke wake na Dani ile akawa anapagawa anawaza tu, anakuja kumjuza daktari kwamba daktari, huwezi kuamini nimekosa pesa kabisa kwa ajili ya kumsaidia mume wangu, manake nimeenda kwenye kampuni yake Lawrence hataki kutoa pesa, mimi sijui itakuwaje sasa hivi. Unaambiwa dada Victoria ile anawaza tu, hajui jinsi ya kumsaidia mume wake Dani afanyaje. Huwezi kuamini Victoria anakuja hapa jikoni ile analia tu. Victoria anasema anampenda kwelikweli mume wangu Dani, lakini sijui namna ya kumsaidia. Basi dada Victoria maskini ya Mungu akawa analia dada watu, ile dada watu anaumia tu, manake Victoria yeye anampenda kweli mume wake Dani, lakini ndio hivyo hajui namna ya kumsaidia. Mara ghafla Victoria akaa anashangaa, baadaye mume wake Dani anakuja tu. Mume wake Dani kama kuna namna hivi sasa hivi afanye uchizi tena. Mume wake Dani akaa anakuja anamkumbatia Victoria, na ile anamkumbatia vizuri kabisa, yani kama vile kapona. Basi huwezi kuamini bibi akaa anashangaa tu, na ni kweli kumbe Dani sasa hivi ameshapona, yuko vizuri. Na Dani baada ya kupona, huwezi kuamini siku ambayo inafuata akaa anaitisha kikao hapa ndani. Basi Dani anakuja kuita hii familia yake yote, akaa anamwita mke wake Victoria, anamwita huyu daktari wake na anamwita huyu partner wake kwenye biashara, huyu mshikaji Lawrence, kwamba Dani anakuja kueleza ukweli kwamba kumbe Dani hata hakuwa chizi. Dani hii yote alikuwa anaigiza kama chizi ili ajue ni nani ambaye yuko upande wa Dani na ni nani ambaye anafurahia anguko la Dani. Basi huwezi kuamini Dani cha kwanza akaa anampongeza kinoma mke wake Victoria kwamba mke wake Victoria amempambania kinoma Dani, hajamwacha kwenye hali yote ile. Na tajiri Dani pia akaa anamshukuru kinoma huyu mwamba daktari kwamba huyu daktari, yani mimi nilikuwa naigiza chizi na yeye hakujua kabisa kwamba mimi ni chizi, kanipambania kinoma, kahangaika kutafuta vipimo, lakini bado alikuwa hagundui shida, na yote huyu daktari alikuwa anajitolea tu kunisaidia. Da, basi huwezi kuamini tajiri Dani akaa anamshukuru kinoma huyu daktari kwamba daktari, wewe ni moja kati ya mtu wangu wa karibu sana, daktari mimi nakukubali. Basi akaa anakuja kwa mdogo wake Betty pamoja na Lawrence, yani mdogo wake Betty pamoja na Lawrence akaa anasema nyinyi sio watu kabisa. Lawrence, nilikuachia kampuni yangu usimamie, lakini cha ajabu ndio kwanza umeanza kujimilikisha kabla sijafa. Yani kila kitu pale kwenye kampuni tayari Lawrence umeshaanza kujimilikisha na ulikuwa haujali tena kabisa kuhusiana na mimi. Yani sijui Lawrence kwa nini ulikuwa hivyo. Kumbe Lawrence wewe ni moja kati ya mshikaji ambaye unapenda kinoma kuona mimi na feli. Yani Lawrence sijui kwa nini uko hivyo. Na mdogo wangu Betty wewe ndio haukuwahi kujali kabisa kuhusiana na mimi kaka yako. Yani Betty wewe ulikuwa na mimi kwa sababu tu waga nakupa pesa. Betty haujali kabisa kuhusiana na mimi kaka yako. Kwa hiyo wawili Betty pamoja na Lawrence sitaki kabisa kuwaona kwenye maisha yangu yote. Yani nyinyi msije mkajaribu kwa karibu na mimi. Wasikuamini tajiri Dani akaa anamtimua kabisa mshikaji Lawrence na anamtimua kabisa mdogo wake Betty. Maanake wawili walikuwa hawampendi kabisa tajiri Dani na wala hawamjali kabisa tajiri Dani, unaambiwa kipindi yupo kwenye matatizo. Maanake tajiri akaa anakuja kueleza ukweli kwamba ile yote mimi nilikuwa naigiza tu, mimi hapa nilipo ni mzima kabisa, wala hata sikuwahi kwa kichaa. Basi dada Victoria baada ya kusikia hii kitu, dada Victoria akaa anakasirika kinoma kwamba yani Dani, kumbe ile yote ulikuwa unaigiza, mimi napambana vile nateseka vile, mpaka kuna siku nahitaji kuchoma nyumba, mimi napambana kinoma kukusaidia Dani, kumbe Dani ulikuwa unaigiza. Lakini baadaye Dani akaa anakuja kumueleza ukweli Victoria kwamba Victoria, mimi mwenyewe nakupenda sana, ila nilikuwa nahitaji kukupima uaminifu. Huwezi kuamini dada Victoria akaa anakasirika kinoma. Lakini Dani akaa anamueleza ukweli Victoria kwamba Dani amefanya hivi kwa sababu anampenda kweli Victoria na alikuwa anahitaji kumpima uaminifu tu. Basi huwezi kuamini Victoria pamoja na Dani hapa ndani, ili wakawa wanaendelea kufurahia tu, wawili ni wapenzi. Yaani Dani anasema jinsi ambavyo Victoria amemvumilia tajiri kwa kipindi ambacho alikuwa anaigiza, basi Dani anampenda au Victoria mpaka milele, unaambiwa. Na basi maandishi akawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako, niambie hapo chini, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Filamu ilikuwa ni unyama mingi sana ama filamu haikuwa ni unyama mingi sana? Dondosha komenti yako hapo chini ni chane. Dondosha komenti yako hapo chini, funguka. Vipi, hii filamu ilikuwa ni vibe mingi sana ama filamu haikuwa ni vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na real name, come on, mimi naitwa you know my name bana, mimi naitwa Baraka, Na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa unyama ni mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys.